Sana. Yaani nimeshaamua kabisa mimi na wewe tushirikiane kabisa kwa pamoja.
Bi Kipombe. Yule sio Kobelo yule.
Watu wa mjini unaingua balaa. Kichupa, wewe ndo nguvu zangu. Unavyotaka kunikimbia kimbia hivyo. Nafikiri nitakuwa mtabibu bila wewe mimi hapa haiwezekani. Sasa hivi nakukamatia kabisa. Sasa jifunge kabisa, nijibe nikubebe. Tukua kanga kuna mbele kuku nikugeleke. Halo kichupa changu bwana.
Mimi nasikia umechoka choka sina nini.
Oh.
Mzee Kiza.
Eh.
Vipi?
Sasa. Wema laga.
Sema. Mbona unatoka shamba?
Wema. Shamba kwenye panakalika. Na hizo zoruba zenu hizo.
Mbona sikuelewi?
Jana tulikuwa kwa chifu. Mimi na Beki Pombe. Chifu kapita. Anacholaumu chifu ni kwa sababu nyinyi mnamkaribisha Mwamvua. Alafu huyo huyo Mwamvua anakuja kumharibia katika himaya yake. Na nyinyi wawili ndio shinikizo, wewe na Beki Pombe. Yaani nyinyi anajiegesha kwenye mgongo wenu nyinyi hapo, kwa sababu mimi hawezi kufikia kwangu, alafu nyinyi mnasema hebu Mwamvua siku tatu yupo hapa kijijini. Mwamvua aje kijijini ashindwe kufikia kwenu nyinyi hapa.
Yaani mimi na Bi Kipombe ndio tunasababisha
Nyinyi Mwamvua chifu anadai kuwa nyinyi hapo.
matatizo kwenye hichi kijiji kumleta Mwamvua, si ndio?
Sasa so chifu kwanza. Mimi nimemwambia chifu nikaambia unaosababisha kuleta huyu Mwamvua azoe himaya yako hii hawa wewe na Beki Pombe.
Sijakusikia vizuri au mimi mwenyewe ndo nimechanganyikiwa? Maana yake unachokizungumza hapa naona hakina uhakika kwangu. Inawezekanaje yani? Kwa sababu hilo unalozungumza hapa mimi mwenyewe nalishangaa vile vile, hata Bibi Kipombe analishangaa. Sasa inawezekanaje ionekane kwamba Mwamvua anakuja kwenye hichi kijiji eti afikie kwangu au kwa Bibi Kipombe na sisi ndo tunaficha maovu yake? Sio kweli.
Hivi huyu Mwamvua anaweza akaja hapa kwenye himaya hii akafika nyumbani kwangu, mimi na sehemu ya kumweka? Sababu nyinyi ndio mnamkaribisha Mwamvua, kaonekana yuko hapa na anamletea matatizo chifu. Chifu kaanza kulalamika na kusema sasa tufanye uchunguzi, kama vinginevyo atalambwa mtu.
Lakini inawezekanaje ionekane shutuma zinakuja kwetu, kitu ambacho hakiwezekani?
Hebu nakuuliza, hebu angalia kati ya wewe nyumba yako ilivyo na Mwamvua na nini na Biki Pombe. Hamna sehemu kumweka Mwamvua. Mimi atafikia wapi? Kichumba chenye kimoja namweka Mwamvua wapi? Wewe una nyumba kubwa, una vyumba mpaka vingine umefugia kuku. Kama za Mwamvua hayupo. Sasa chifu kaishanipa mamlaka. Alafu mnazuga, oh siku tatu yuko hapa naonekana. Nyinyi mtakuwa kuna jambo mnajua nyinyi.
Lakini unakumbuka siku ya mwisho nilipokuja nyumbani kwako niliongea nini kuhusu hili swala la Mwamvua kuja kwenye hichi kijiji?
Nisemaje?
Lakini sasa inawezekanaje kwamba mimi ndio nionekane kwamba ndio mimi na Bibi Kipombe ndio chanzo cha matatizo kwenye hichi kijiji? Tunatafutiwa ubaya. Kwa nini tutafutiwa ubaya ambao hatuna nao?
Mimi sawa. Mimi majukumu mengi nishajua na chifu, ngoja nitekeleze. Mimi nakwenda bwana. Naweza yako akifika kwenda kwa chifu, utaenda huko, utaenda kujieleza. Kila mtu atajieleza kimpango wake. Ila mimi nimeshapewa uhuru. Takemkuta kama ni kalia chuma, kama ni mzumeni na fyeka, lazima nimung'unye. Mimi kukaa nahangaishwa kiguu chenyewe kimoja, nikae nahangaishwa kupu kupu, maana nizunguke himaa zote kila pembe nne. Nitafute taarifa nipeleke chifu. Kwa mnatesa tesa vilema kama Idi Amin bwana.
Inawezekanaje swala hili? Yaani mimi na Bibi Kipombe tushirikiane kukaribisha Mwamvua, au kuna kitu tunakijua dhidi ya Mwamvua? Wakati sisi wenyewe tunashangaa.
Huu si ubaya ambao tunatengenezewa wakati hatuna. Na ninavyomjua chifu, amekasirikaje? Nina jinsi. Tu tuangalie mwisho itakuwaje. Lakini hapana. Ngoja niende kwa Bibi Kipombe. Kila kitu tutaenda kujua huko. Liwalo na liwe.
Mke wangu nimechoka.
Pole, ndo ukubwa huo.
Asante. Unajua safari ndefu mpaka kufika huko. Bwana na salamu zako.
Ehe.
Mzee Machea kwanza anakusalimia.
Baba kanikumbuka.
Wewe acha tu. Kasema basi mlete huku Dodoma aje tutembelee na sisi.
Mangu mimi nitaenda ila sijui lini.
Ndio hivyo, tatizo nauli nako kule mbali. Naona vikuku tu hapa vinasangalai sangalai. Vipi ndugu yangu Mzumeni?
Mume wangu. Mzumeni hapa alikuja jana. Akaniambia leo tutaelekea kule kwa dada. Na toka siku ile sijaenda. Ila kwa kuwa wewe umerudi usiku ni vizuri. Akija hapa atakukuta, tutaongozana wote.
Kwani tangia niondoke dada yako hajaja? Wala wewe hujaenda kule?
Hajaja mume wangu, na hata sijui kinachoendelea.
Basi sawa, kama Mzumeni kakwambia leo ndo anakuja, muende kule na mimi nipo, haina shida. Inabidi tu tutoke twende wote. Au sijui nimfuate kule kule Mzumeni?
Hamna mume wangu, wewe umechoka sasa hivi inabidi upumzike. Yeye atakuja hapa hapa tutaongozana.
Itakuwa vizuri. Watu kwa kutoka. Vipi shamba unaenda?
Mwangu mimi shamba naenda kila siku. Leo tu sijaenda kwa sababu wewe umerudi hapo umechoka. Natakiwa nikuandalie vitu hapa, nikuandalie maji ya kuoga, nikupikie chai hapo, nifanye usafi. Kwa hiyo ndo nimebaki hivi nyumbani, ila baadaye nitaenda.
Hiyo nao afadhali. Vipi kuhusu zile story ya yule chizi? Inaendeleaje?
Mume wangu, yani
Unajua nimeenda kote huko mimi na wale.
Kibaraka chifu huyo.
Heshima yako.
Hivi unajua mume wangu ameniachia matatizo hapa kijijini.
Msala gani tena?
Yaani kila anapopita story wewe. Kalia chuma akakimbia, kalia chuma akakimbia. Kila mtu tunapishana njiani ananisimamisha, kalia chuma amemtorosha.
Sasa mimi nilichokimbia nimekimbia nini? Au mimi nilichokifanya nini?
Wewe si ndio ulikuwa kimbelembele mume wangu. Kujifanya nimemtupa na jiwe nimemwekea. Leo yashakuwa makubwa, haya yanatutokea puani.
Kwa hiyo chizi kashaonekana.
Lakini mume wangu, Mariamu Wesi alikwambia wewe ukaona muona tai akachanganyikiwa.
Mke wangu tufanye kitu kimoja.
Huyu Kinguya sasa hivi masaa mawili yamepita. Yuko wapi huyu? Wewe Kinguya?
Ndio chifu.
Shida nini? Unakuja hapo unazunguka zunguka, shida nini?
Hii inakuwaje chifu wangu? Kalia Chuma kuwepo pale na mke wake. Tena wamejimwaga, wana relax kabisa. Hata mimi siwezi nikaenjoy kabisa na cheupe cha. Na kwa nini imetokea hii?
Hebu tulia kwanza hapa. Kalia Chuma wewe umemwona wapi?
Kalia Chuma yupo chifu wangu. Hii inakuwaje kabisa cha Kalia Chuma awepo? Tena nimewakuta kabisa wamerelax kabisa pale. Hii mbaya kabisa chifu wangu hii. Huyo Kiza ni mbaya chifu wangu. Haiwezekani akatuongopea kama hivi.
Chifu, kama ulivyonituma, nafika pale kwa Kalia Chuma nashangaa nimewakuta nje na mke wake. Sasa hii inanishangaza sana chifu wangu, na kwa nini itokee hivi? Hii inaniumiza sana chifu wangu.
Sikia Kinguya. Kiza anataka kucheza na mimi. Kaniitie Kiza. Fanya haraka.
Mimi sitembea naye hivi.
Nilimisi sana mume wangu. Sana.
Tunajua ninavyokupenda mume wangu.
Oh, mama huyo.
Hey.
Shikamoo mama.
Mama. Chande. Jamani, wao. Baba Chande.
Nani?
Jamani umepona kabisa.
Nimepona mama, sina.
Nonje. Sasa umefurahi eh?
Sawa mama, nafurahi sana.
Nonje, fatisha masharti. Si umeona amefatisha masharti sasa unamuona alivyokuwa Chande?
Mama nashukuru Mungu.
Mume wako kapendeza hadi raha. Yaani mlivyopendezana hapo. Mimi dawa zangu hazisemi uongo Nonje. Jamani. Haya. Mbona kitu anaenda hivi?
Haya mama.
Mama, mbona leo upo mwenyewe? Maisara kwa.
Maisara, kijakazi wangu. Kuna sehemu nimemwagiza. Ila mimi naelekea hivi nitakutana naye huko mbele.
Ah, sawa mama, sasa tufikie hivi.
Jamani Nonje, ongea mwanangu Nonje.
Haya mama.
Chande. Kweli.
Wewe kwa nini muulize Maisara?
Mungu ni mwema.
Kwa nini muulize Maisara?
Kwani kila siku natembeaga wote mzao?
Afadhali tumewahi kufika mume wangu, nikutengenezea hizi dawa ulizopewa na Kobero hizi. Ehe, alafu nimekumbuka. Ilikuwaje pale kumuulizia Maisara?
Wewe mwanamke. Kwa hiyo kumuulizia mtu kijijini hapa ni kosa. Unajua kabisa wale mama akitembea anatembea na Maisara. Nimemuulizia, nimekosea wapi?
Ndio kijiji chote. Hujaona mwanakijiji yote wa kumuulizia zaidi ya Maisara.
Kwa hiyo kumuulizia Maisara nimefanya kosa. Au mimi tena mtu ndo kosa afanye mwenzio, ifanya wewe ya kwako yaone. Mbona kwako kibao najua?
Haya, yangu yapi tena?
Ya kwa wapi? Au nilivyokuwa naumwa wakajua mimi kwako sasa hapata, si ndio? Wewe sina banzi mko mnapeanaje hela hii? Kipindi naumwa kile.
Nini? Banzi si rafiki yako wewe?
Rafiki yangu kwenye mahusiano kuna urafiki. Anakupa hela mke wa mtu unapokea.
Hasa mimi huyo Banzi bila wewe ningemjuaje?
Sio kumjua sio tatizo. Wewe ni mke wa mtu unapewaje hela unapokea? Najua kila kitu kinachoendelea.
Hata kama ndio muulizie Maisara. Na unajua kabisa mimi na Maisara yule aziipi.
Nimemuulizia. Asa
Ukamuulizie Maisara kweli inawezekana vipi?
ndio nishamuulizia. Asa ugomvi wako na Maisara unanihusu kitu gani? Asa ugomvi wenu unanihusu? Ah, kama unasusa susa bwana. Wewe umesusa. Utajua. Sasa hivi nadika Maisara. Cheupe kwanza ishakuchoka. Mwanamke gubu. Din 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 din. Din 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 din.
Kiza anawezaje kuniletea taarifa za uongo? Kiza. Kiza yuko wapi?
Mako
Ushukuriwe. Kaa hapo. Kiza wewe kuniongopea mimi.
Ongopia lipi tena?
Kiza wewe kuniletea taarifa ambazo sizo. Uliniletea taarifa kwamba Kaliachuma amekimbia. Nimemtuma Kinguya aende akamchukue mkewe Kaliachuma ampeleke magerezani. Lakini ameenda amemkuta Kaliachuma na mkewe. Wewe umekuja umeniletea taarifa kwamba Kaliachuma amekimbia. Kaliachuma amekimbilia wapi? Unawezaje kuniletea taarifa ambazo hazina kichwa wala miguu? Sasa nakupa onyo. Kuanzia leo sitaki taarifa yako yoyote ile uniletea hapa.
Sitaki taarifa yako yoyote. Taarifa unazoniletea hazina kichwa wala miguu. Umenidanganya. Kalia Chuma amekimbia, na wakati ameenda Kinguya kwenda kumchukua yule mkewe, amemkuta Kalia Chuma. Unataka kuniongopea? Sitaki taarifa yoyote hapa. Unaweza ukaenda.
Unaweza ukaenda.
Sawa. Kwaheri.
Hivi wewe kuniletea taarifa mbovu mimi hapa? Kiza wewe kuniongopea mimi wewe? Kiza. Kiza kuniletea taarifa chafu mimi. Twende Kinguya.
Ina mambo mengi yanaumiza kichwa. Chande.
Vipi?
Da, salama ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu bwana eh.
Nakuomba bwana mara moja hapa njoo tuzungumze.
Ah, kuna jipya ndugu yangu.
Mapya eh?
Ah, namwagilia shamba langu hapa ndugu yangu. Sasa jua tena jua lenyewe ndugu yangu.
Mapya yakosi bwana ndugu yangu, tafadhali bwana nakuomba mara moja.
Ah, nitafanyaje tena ndugu yangu? Uende ukanipa madili sasa hivi ya kwenda mjini.
Naweza nikakuletea neema kwenye shamba lako.
Ah, karibu ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Ah, baridi mwanangu make rasa kwa kunitoa kule. Umenitoa wangu. Ah, ndugu yangu vipi kuna jipya?
Mapya hapo nikajua ndugu yangu hapa anapambana, lakini kwa sababu ndugu yangu anaweza nikamuita na akanielewa. Kikubwa tu umekuja hapa, lilokuwa moyoni na kuelekeza ndugu yangu.
Ah, yaani wewe nilikujua kwa sababu wewe kila siku nilikutana na wewe ndugu yangu. Haukosaki jipya. Yaani maneno haukosaki.
Lakini usalama upo.
Ah, kwa sababu unavyoona mwanangu sasa hivi mchaka mchaka.
Kweli ndugu yangu, unaonyesha unapambana, shamba linanawiri, unapambana. Kikweli kilimo kinahitaji kupambana. Kisha mpaka nakuja hapa ndugu yangu, yule mchumbangu Zawadi. Hapa katikati hapa tulikuwa na changamoto fulani. Na changamoto yenyewe ilikuja wakati wewe ukiwa unaumwa. Nilikutana na shemeji ambayo ni mke wako wewe. Wakati nakujulia hali, niliona kiasi kidogo cha pesa ambacho nikasema hiki kitaenda kumsaidia ndugu yangu kukidhi mahitaji pale nyumbani kama chumvi na sukari. Lakini hilo swala wakati namkabidhi pesa mke wako, yule mchumbangu alikuwa anashuhudia ile swala, akajenga jealousy kwenye moyo wake, alizani kwamba mimi nilikuwa na jambo lingine na mke wako. Nikasema mbona kitu kiko tofauti? Nikajaribu kukaa naye nimuelekeze, bado mtu akashindwa kunielewa. Nikaona nikufuate ndugu yangu, nadhani hilo swala utafanyaje? Utanielekeza. Ukamuelekeze tu kwamba yule alisimama na mke wangu kwa jambo la kunisapoti mimi wakati nikiwa naumwa, lakini sio mambo mengine. Nadhani kwa wewe weledi wako unaweza ukamuelekeza na akaelewa kabisa.
Alafu sasa kingine usichokijua mwanangu, mimi nilikwambia siku ya kwanza nilipani kikinyama, nikasema ndio bwana, kama mpanga wangu nikikukuta mwanangu pika pika pika. Kwa kwanza utakajua mbele bwana, wewe mke anauma, sikwambie mtu.
Unaweka mpango kunitoa moyo ndugu yangu.
Wewe mwenyewe unaelewa mke jinsi gani jinsi anavyouma. Unaona fikiri sema nini kuhusu hilo?
Ni kweli.
Mimi hadi nitampanga, wewe usiwaze. Kama unavyojua mimi hadi kwangu asumbui. Yaani naenda kumfuata na kaa naye chini namuelekeza vizuri, kila kitu kinakaa sawa. Wewe usijali kuhusu hilo, au sio?
Basi sawa ndugu yangu, nadhani ukifanya hivyo litakuwa jambo jema sana kwangu, kwa sababu yule binti mimi nampenda sana.
Wewe usijali mwanangu.
Na kingine kama ndio hivyo, nimechoka ile kuishi ubachela. Ina maana uchumba ukija ukamiliki ikasa kabisa. Nataka nioe kabisa ndugu yangu. Nimechoka maisha ambayo kudananda kila siku, ile kuzunguka kushoto kufanyeje, kuna mambo ambayo nayakosa nyinyi wenzangu mnayapata.
Wow. Ah.
Sasa kama utamuelekeza atakaa sawa, utamuelekeza sehemu ambayo tunakutanaga kule bondeni, ili tukutane tuyamalize zaidi.
Ah. Kule chini kwa tunapokutana mimi wewe Nonje.
Hizo
Ah. Ah, mwanangu wewe ni kuvuja mbali sana. Yaani mwanangu katika vitu kuna vitu tunakaa kabisa unasahau ila hivyo. Hauwezi kusahau ni kwa kipindi kile na kumpiga misele Nonje na kutukutane bondeni. Sema nini mwanangu silo? Huo ndo shaka. Cha msingi sasa cha kufanya. Mwanangu fanya kweli uoe.
Sawa ndugu yangu.
Kama sawa kuna niliwa sio kweli. Fanya kabisa muoe.
Sawa ndugu yangu. Cha muhimu wewe sawazisha haya. Au masuala ya kuoa yatakuja. Ndio swala ambayo mimi mwenyewe nalifikiria kwenye kichwa ndugu yangu.
Haina shida mwanangu. Ah, wewe sija natarajia kwa mchenga.
Wache mimi niende, uendelee kupambana ndugu yangu.
Ah, poa mwanangu.
Pambana bwana ndugu yangu.
Ah, haina shida.
Nitashukuru kwa utanifanyia wepesi bwana.
Ah, poa bwana.
Ah ndugu yangu Chambe.
Ah, matembele haya.
Wewe kalia chuma au macho yangu? Kalia chuma, umerudi tena?
Mimi nipo, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima.
Wewe si ulitoroka hapo umerudi tena?
Mimi nimekimbia nimeenda wapi mamangu?
Eti mimi sijatoroka. Umesababisha matatizo kwenye kijiji ukaondoka.
Ina maana mimi matatizo yangu yakinikutaga mimi hapa yaani mimi nitakusababisha matatizo. Mimi amenikuta mke wangu hapa, amna kijiji.
Lakini umesababisha matatizo kwenye hiki kijiji. Umeambiwa uende ukamtupe kobero. Kilichofanyisha wewe ukamponyeshe kobero kitu gani? Una matatizo makubwa wewe pamoja na mkeo. Mna matatizo kwenye hiki kijiji. Yaani nyinyi mtapata shida wewe na mke wako. Hey. Haya. Nendeni mnashangaa nini? Nendeni si muende, mnashangaa nini? Mnatumbua tumbua macho nini? Usinishangae, nenda safari yako, lakini ukweli ndio huo. Wewe na mkeo mtapata shida sana kwenye hiki kijiji. He. Eti leo amerudi makubwa.
Lakini mume wangu haya yote uliyataka wewe.
Mimi nataka nini bwana? Yule ananichanganya leo nataka kumchanganya. Hebu twende.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Sasa afadhali. Huu mguu shemeji ulikuwa kwako.
Taratibu bwana. Mguu wangu tena katupone mwili wako kweli?
Ah, shemeji acha masiala yako bwana.
Haya, niambie shemeji yangu, kuna jipya?
Ah, shemeji mpya ipo. Ukaona mguu hadi nakuja kwako na kuambia kabisa mguu wa kwako ujue sikosi kitu cha kukwambia. Ninavyo hivi.
Shemeji yangu.
Unakumbuka kuna siku kule nimekutana na wewe, kuna issue kwa kuniambia ghafla tu ukaa kona ukaniacha njia panda shemeji.
Ah, ulikuwa una hofu sana shemeji yangu.
Ah, shemeji, yani hata kama ungekupo wewe lazima ungekuwa na mashaka kwa sababu mtu anakwambia kitu akimaliziki anaondoka.
Naondoka. Okay. Usiwe na hofu. Unajua shemeji, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua si wanawake hatuwezi kustahimili mambo magumu. Kuna siku nilimkuta Nonje na Banzi wakipeana pesa. Kwa mimi kama mwanamke nilijisikia vibaya, alikuwa mimi Banzi ni mtu wangu.
Shemeji, ile kuhusu hilo mwenyewe Banzi nimeongea naye. Yaani hapo wenyewe nilikuwa nataka nichukue panga niende nikamchinje chinje.
Pata kesi jamani.
Ah, wewe pale kesi shemeji, wakati unajua kabisa mke jinsi anavyouma. Ila shemeji kuhusu hilo toa shaka. Mimi nishakaa naye chini ndugu yangu, nishaongea naye. Na hadi kuambia nimetoka huko na mguuni wa kwako. Kuna kitu nimekuja kufuata kwako shemeji.
Kitu gani tena?
Shemeji, najua kweli ndugu yangu alikosea. Akukwambia dhumuni lake la kumpa hela mke wangu ni lipi. Mimi nimekaa naye chini nimeongea naye. Na ndugu yangu ile kanituma shemeji.
Haya, kakupa umbeaga?
Ndugu yangu alikuwa anaomba akutane na wewe, kuna kitu anataka kuongea na wewe. Naomba ukamsikilize shemeji.
Haya, umepanga tukutane wapi mimi na yeye?
Hilo ndo la msingi. Ukutana ni kule bondeni, tulipokuwa tunakutana mimi nikiwa na Nonje, wewe uko na Banzi.
Bondeni. Kule kule.
Kule kule, sio hata mbali.
Basi sawa, usijali.
I promise kama utaenda.
Nitakuja.
Ah, shemeji usiniangushe bwana.
Nitakuja ila nitamsikiza maneno atakayoniambia. Akinitibua.
Ah, shemeji bwana hawezi kutibua bwana.
Wewe yule binadamu.
Ah, sawa ndio kama binadamu shemeji. Ah, mimi ngoja niende hivi nikampelekee ujumbe wake ile niagiza.
Haya basi poa, baadaye.
Ah, shemeji usiniangushe bwana. Shemeji nakutegemea bwana, sije kaonekana oh chande miausho sitaki babu.
Usijali kwa hilo. Poa.
Ah, poa.
Sasa hii kichupa ya siku 7 zishafika, lakini mpaka sasa hivi sioni maajabu yoyote, na niliambiwa baada ya siku 7 kitakuwa kinafunguka. Mara kinikimbie kimbie, kinitoroke, nikikimbize, au nimeongopewa, kitakuwa labda sio hichi. Lakini kama sio hichi, mbona kina nguvu, kinanyanyuka chenyewe. Mimi leo hapa nataka nishuhudie, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, nijue hatima yake mpaka lini. Hapa sitoki mpaka nijue. Je, au nimeongopewa? Ngoja nikiangalie, labda kimefunguka. Sasa nguvu zimeondoka juu sasa.
Lakini naomba usioge maji ya mtoni.